Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni masikitiko kwa viongozi tulionao wa pwani, hususan Mombasa County. Leo kama mvuvi yuwalia fedha zake hajalipwa. Waziri wa county wa Blue Economy yule aliondoka hana jibu la kujibu. Alafu tuna waziri wa serikali kuu pia naye kimya, kumaanisha kuna ufisadi. Yale anayosema rais ndani ya serikali kuna ufisadi, na huu ni upi? Kama wavuvi wa Jomvu wanalia, wavuvi wa Changamwe wanalia, wavuvi wa Old Town, ndugu yangu Ibrahim analia. Sasa huyu waziri wa Blue Economy atusaidia nini? Atwambia atanunua vidau wenda wakavue sehemu za vidau vya blue, vya fiber. Kwa nini msiwanunulie matrola? Sasa huyu atuchezea yale yale alikuwa nao katika ugavana, ndio yeye aleta tena kwa uwaziri kujipiga debe. Hamna kitu anachokiona ground, ukiangalia hakuna kitu anachokifanya. Haya ni masikitiko ndugu zangu, ni kwa mawaziri tulionao wote failure. Tukija kwa Salim Mvurya, nimewaambia ingekwako sisi tuna stadium hizi mechi zote ingekuwako pia moja hapo za cheza Mombasa County, lakini Mvurya hana fikra hiyo ya kufufua viwanja Mombasa Municipal Stadium. Alafu atuambia oh, 10 tena, 10 tena, one term. Kwa hiyo sisi tunawaambia hatuwezi kugawanywa na Ali Hassan Joho wala Mvurya wala Mung'aro. Sisi tuna misimamo boss. Kwa hiyo hata SG wa UDA mshamwona nyinyi akizunguka akielezea sera za chama? Hakuna. Kwa hivyo ni watu wa kupewa na wao wajinufaishe, lakini si wananchi. Kwa hiyo masikitiko. Kitu chengine ndugu zanguni, mimi nashangaa na ndugu zangu wa Mvita kwamba wakisema oh, tumeandaliwa tournament na Lulu, sijui Lulu, Lulu, Lulu ya nini? Mshamuona huyu Lulu akaenda madrasa, akiangalia madrasa zenu na watoto wenu ngaa kwa sponsor, lakini kule kwengine yuenda. Sasa ajenda yake ni nini? Na kuna vyama vya kina mama ambavyo vinataka kuleta, ndo mkamwona Senator Miraji yale aliyozungumza ni masala mazito. Kuna chama kitawafanya hawa kina mama kwa ujasiri wa maneno wanaoyasema kama yale aliyosema Senator Miraji. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujihadharini sana na viongozi wa kike. Hata huyu Lulu hafai. Kwa hiyo yuko mbunge, mimi nawaambia, japokuwa wengine wananipigia simu wanasema oh, mbona hatumuoni huyo Shalo? Shalo yuko ground boss. Shalo yuko ground, ambapo kuwa sisi tunaona Shalo ndo atakuwa mkombozi wa kazi wa Mvita. Mimi nawaambia leo kama ngeko kwako sisi tushirikiana, hata ndugu yetu Murshid angelipata nafasi, lakini leo angalieni, nawaambia ya kweli kwamba alipoondolewa Hamisi Mwaguya ndio haya matatizo ya wavuvi, lakini Hamisi Mwaguya hakutoka na skandali hata moja. Ndio niliwaambia Hassan Joho hataki mtu wa maendeleo, hataki. Kitu chingine ndugu zanguni ni kwamba mimi nilishangaa kuona ma MCA wakisema ile ni road reserve ambapo kuwa Mheshimiwa Badi amejenga. Kweli road reserve tuwapongeza sana ma MCA waliokwenda pale kina Samiri Balo na Speaker Harub Khatri, tuwapongeza sana. Lakini tuwauliza ile nyumba ya yule mama mshaitafiti ni kule mbele tu, kule nyuma kuko sawa. Na kule pia yule mama amegrabu Harub Khatri. Wacha hiyo. Nawaambia Mbaraki Harub Khatri, tunataka kuona masala kama haya yakivunjwa. Leo nyuma leo upande mmoja, kwani mumefanya sawa kwa Mheshimiwa Badi? Hawa wengine mbona hamwavunjii Mbaraki Mheshimiwa Harubu? Kama kweli wewe ni mtetezi wa haki. Mimi nimekwambia ndugu yangu Harub Khatri, wakati wakina Shebe Mukono, wakina Kitula, wakina Brare walitaka kumng'oa Taufiki Balala, mulicheza dili mkamregesha Taufiki Balala. Wako hujui kama kuna fedha za kila sub county nataka maendeleo. Mbona hukuyazusha hayo? Lakini leo mwayazusha ati mwataka mgao kila sub county. Kwani wewe nyinyi mwapitisha nini hapo? Hospitali kwa juu, nyinyi mnaopitisha katika kaunti si Mheshimiwa Abdul Swamad. Kila kitu kinachopaka kipitishwe ndani ya bunge na wewe ndio speaker. Sasa tutakupata vipi tukuhoji sisi? Leo Athmani Mwamwiri asema kwamba Mlipitisha tarehe 30 masala ya fedha za ma MCA. Msikizeni ndugu yetu Mwamwiri hapa.
Ya kunibandua, lakini swala ambalo wanasahau, chama kina taratibu, chama kinaendeshwa na kanuni, chama kina mwongozo, na chama sio kikundi cha maskani cha wavuta bangi. Chama hiki ni chama sasa hivi kina miaka 20.
Kweli.
Taratibu za chama kwa mujibu wa Political Parties Act, kiongozi wa chama aliyo katika bunge anaondolewa kwa watu kupeana taarifa kwa chama makao makuu, party headquarters, wapewe idhini na party headquarters ya kufanya huo mkutano wao, na in that resolution ya kwamba wamtoe through a vote of confidence after yule mlengwa yuko kwenye kikao na amepatiwa fair hearing. Then after that wa notify party headquarters ya kwamba tumefanya 1 2 3 na tumemtoa huyu, sasa hivi wote ni huyu.
Kwa hivyo Mheshimiwa Mwamwiri, kumbe chama cha ODM ndicho kinachoweka spika, kinachoweka wenye viti katika hizi kaunti.
Ambalo hawakulifanya wao wanaosema kuna uchaguzi, kutishwa, unapigiwa simu kaweke saini ya kumtoa huyu, kama utaki tutakukanyaga, tutakunyima safari, tutakufanya hivi. Kwa uoga maskini na hao watu wamechaguliwa wananchi, wakajileta bila ufahamu kuandika, kutia sahihi za kujibandua kinyume na sheria. Juzi wamesoma wakisoma kwamba wana backup barua ya chama iliyoandikwa na Geoffrey Busaka, Secretary General wa ODM Mombasa. Mombasa, according to party structures, we don't have a Secretary General. At the branch, what we have ni secretary, not Secretary General. The only Secretary General wa chama ni mmoja na ni wa national, Senator Edwin Sifuna. So hiyo barua yao ni ya shagala bagala. Pili, hana mamlaka Busaka kuandika barua kwa niaba ya chama, hana mamlaka. Any correspondence to the assembly from the party inatoka kwa party headquarters. Lengine ni kwamba meeting ya house business ya kupangia oda ya kutolewa mimi kwanza haikufuata kanuni. Sheria zetu za bunge zinasema the chair of the house business ni speaker. In the absence of the speaker, deputy speaker chairs the meeting. Deputy speaker was around. Mimi ni vice katika hiyo committee kwa kuwa lakini wao walitafuta mheshimiwa wa Old Town akatia meeting ya kupanga biashara ya kuondolewa mimi, wakati yeye siye katika leadership ya committee of business. So the meeting itself to purport that business is null and void. Sasa tatizo wa jamaa zangu, some ni seniors kuniliko, lakini hawaelewi, maskini hawaelewi sheria, hawasomi sheria, hawafuati taratibu. So mi sina ile hata kwamba the position is a do or die, lakini nachotaka ni kwamba chama kiheshimiwe, taratibu za chama zifuatwe, na mwingine kushikilia nafasi to me is not a big deal, lakini tukipeana hii room ya watu kuendesha assembly kama kampuni yao vile wanataka, tutadharisha chama, tutapeana mfano mbaya wa other counties na wao waje sisi Mombasa. Nataka ni kuweka vitu sawa, chama kiheshimiwe, taratibu na sheria zifuatwe, na mengine si issue. Mimi ni mara pili kuchaguliwa. Mara kwanza kuchaguliwa was not the leader of the majority, na nilisurvive. Wananchi wangu waliniamini wakanirejesha for the second time, na naona pia kwenye presi zao wanazungumza upuzi, wanasema ya kwamba mimi nilipinga mswada wa maendeleo ya kuleta mashinani. Agenda number 5 ya gavana ilikuwa kunazungumzia masuala ya Ward Fund. Mimi nilikuwa mwendani wa gavana, siwezi pinga issue ya Ward Development Fund. La kwanza. La pili, mimi ni committee member wa finance. Sisi ndio tulilani hiyo hoja, sisi ndio tufanya public participation. I was the chair wa public participation Likoni, kuconvince na kuelezea watu umuhimu wa hii Ward Equalization Bill mpaka wakaikubali katika committee. Mimi ni member of finance, I have the report. You can even go to the standard and ask for the report ya finance. Utaona hakuna member aliobject, na kama nimepinga, nimesupport kwa committee level, nimesupport kwa report, na mimi ndio nilikuwa kwa second wa hiyo motion katika bunge ya hiyo hoja. Au kama mtu anasema nilipeana, mimi nilipinga Ward Development Bill. Ya hata ukimuuliza huyo mwenyewe what entails in that bill, maskini hajui. Mpigie simu saa hii, mtafute, muulize tu what entails in that bill. What
Sasa haya tuliyouliza ndugu yangu Mwamwiri, tukauliza tukaambiwa MCA wangu wa Jomvu ni nani? MCA wa Mikindani ni nani? Ndio maana sisi Jomvu hatuna maendeleo. Ndio Mheshimiwa Seneta akasema Jomvu tuko nyuma Kimaendeleo ya county government. Kumbe ni kweli. Kwa hiyo sisi tunasema kumbe chama cha ODM na Mombasa County kiko na nguvu. Hata yule MCA vile vyeo walivyopewa ndani ya bunge kumbe vinatoka kwa chama, si gavana wala si nani, ni chama. Hata spika anachaguliwa na chama. Shukran sana ndugu zangu.